Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye kipindi cha tafsiri za ndoto, tukiwa kwenye msimu wa kwanza na kipindi ni cha sita. Jina langu mimi ni Farida Saif na tutakuwa naye humu ndani Sheikh Abu Jadawi ambaye yuko hapa kwa dhumuni moja tu la kuweza kutafsiri ndoto zako wewe ambaye umeweza kutuma ndoto zako kwenye magrupu ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. Lakini kwa wewe ambaye bado haujaungwa kwenye magrupu yote hayo na hauna sehemu ya kutuma ndoto zako, unaweza ukadondosha comment hapo chini ukatuambia ni kitu gani ambacho umeota, alafu tutakuja muda mwingine kuweza kukujuza tafsiri ya ndoto yako. Lakini baadaye nitakujuza kwa wewe ambao unataka namba ya kuungwa kwenye grupu hiyo, nitakupa namba ya shekhe baadaye tukirejea hapa ili uweze kuungwa kwenye magrupu yote ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. Jina langu ni Farida Saif. Kazi yako ni moja tu, kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka. Tuko naye Sheikh humu ndani tayari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, kabla hatujaenda mbali sana kwenye kutafsiri ndoto, tuanzie hapa kwanza kuhusiana na tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, tukio kubwa sana ambalo linaweza kutokea siku hiyo. Sasa tungependa tuzungumzie kidogo tu kwa upande wako, maandalizi tayari yako vipi? Yani maandalizi, kwa sababu wewe ndio mwenye shughuli unajua, maandalizi mpaka sasa hivi yako vipi?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza niseme siku ya Jumapili itakuwa ni siku ya aina yake, endapo Allah tabaraka wa taala atanipa taufiki mimi na wewe mtazamaji kuweza kuidiriki, kwa sababu ndio siku ambayo tunataraji kwenda kufanya dua kubwa, dua ambayo itaambatana na vichinjo vya kondoo wawili. Na hakuna asiyefahamu dua yoyote ambayo itaambatana na vichinjo basi huwa ni dua yenye vishindo, kwa sababu ndio utaratibu aliuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili Allah ajibie maombi ya waja wake kwa haraka, basi ni vyema maombi yale yakatanguliwa na sadaka. Na ndivyo alivyofanya Nabiullah Ibrahim alayhi salam alipokuwa anaomba mtoto, aliposema rabbi habli minas salihin, alitanguliza kuchinja. Manake alichinja mbuzi 1000, akachinja ng'ombe 300, akachinja ngamia 100. Wote hawa wanyama aliwachinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na ndiyo matokeo ya kupata mtoto ambaye ni Ismail. Kwa hiyo nakwambia ndugu mtazamaji kwamba tarehe 26 siku ya Jumapili ya mwezi huu wa 7 sio siku ya kukosa, na hasa ukizingatia kwamba siku hiyo itaambatana na burudani ya aina yake. Tutakuwa na mwimbaji wa kasida ambao tunasema ni mfalme wa kasida, Hafidh Ngozi atakuwepo inshallah.
Sawa, tutaendelea baadaye na story ya kuhusiana na kituo. Muda huu hapa tukirejea humu ndani moja kwa moja tunaenda kutafsiri ndoto zako kwa wewe ambaye umetegea macho yako AJ Online TV, na nitakupa namba ambayo unaweza kuungwa kwenye magrupu yote ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. 0763709505 ni kwa ajili ya wewe ambaye bado haujaungwa kwenye magrupu yote ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Ni nafasi yako sasa hivi kuweza kuwasiliana na shekhe kupitia nambari hiyo ili kuweza kuungwa kwenye magrupu yote ya Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 pamoja na namba 2. Moja kwa moja nianze kusoma ndoto. Huyu anaitwa Habiba, anasema asalamu alaikum shekhe, leo nimeota nilikuwa nimeibiwa nguo zangu na mtu nisiyemfahamu, lakini akatokea marehemu mama yangu akanisaidia kuzitafuta, hatimaye akambaini mwizi na akaamuru nirudishiwe nguo zangu, nikarudishiwa. Je, ndoto hii ina maana gani?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndoto hii ndugu yangu inabashiri kupata baraka ambazo zilipungua katika maisha yako. Almuhimu, jitahidi sana kumtolea sadaka marehemu mama yako na kumwombea dua. Hapo utafanikiwa katika utafutaji wako wa maisha ya kidunia pamoja na akhera. Wallahu aalam.
Huyu pia anaitwa Mwajuma, anatokea kwenye group la Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1. Anasema asalamu alaikum shekhe, dada yangu Kaota ndoto akiwa sehemu yake ya biashara. Ghafla wakaja wanawake wawili asiowajua, wamebeba mizigo michafu. Walipofika wakanisalimia, lakini wakaomba waelekezwe tulipokuwa tunaelekea. Ghafla akaona ziwa kubwa na maji mengi linatapika mawimbi. Hapo ndipo ilikuwa mwisho wa safari yake, yeye akarudi, wale wakaendelea na maji wakayakanyaga. Je, hii ndoto ina maana gani?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kumuota kiumbe asiyejulikana, awe amevaa sura ya mwanadamu au sura ya kiumbe mwingine asiyekuwa mwanadamu, na hasa akiwa amebeba kitu kichafu, ndoto hiyo moja kwa moja inabashiri huyu ni jini. Lakini mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jini huyo alikuwa anakunyemelea, lakini Mwenyezi Mungu amekuepusha kwa kile kitendo cha kuto kukuvika huo uchafu aliokuwa ameubeba na hatimaye kuondoka zake. Jitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya adhkari mbalimbali na auradi mbalimbali ili akuepushe na miguso mibaya ya kishaitani. Wallahu a'lam.
0763709505 ipo kwa ajili ya wewe ambaye bado haujaungwa kwenye magrupu yote ya Abuu Jadawi Tiba na Ndoto. Namba hiyo ipo kwa ajili yako wewe kuweza kuwasiliana na shekhe ili aweze kukuunga kwenye magrupu yote ya Abuu Jadawi Tiba na Ndoto. Niendelea kusoma ujumbe wa wewe ambaye uliweza kutuma kwenye grupu la Abuu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1. Huyu namba yake ni 0742 81 98 29. Asema asalamu alaikum shekhe, leo nimeota nimepaa angani. Ndoto hii ina maana gani?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shetani anaitwa tayara ni yule mwenye umbile la ndege, yani anambawa kama vile ndege. Kwa hiyo ukiota unapaa, basi jua kwamba wewe una mguso wa kishetani na shetani mwenyewe anaitwa tayara. Jitahidi sana ufanyiwe visomo vya ruqya, uandikiwe zile kombe za ibtalu lisihri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi, kwa sababu hiyo inaweza ikakuletea madhara siku za usoni. Wallahu a'lam.
Huyu anaitwa Rashidi, anasema asalamu alaikum shekhe, naitwa Rashidi. Nimeota nipo kwenye sayari, yani Jahannam. Sayari nzima imejaa moto mkali. Juu yake kuna daraja na mimi nipo ndani ya hiyo sayari na picha juu ya lile daraja. Mbele yangu kukatokea mlango, nikafungua na kutoka nje. Chini pakawa mbali, ila mbele yangu nikaona mbingu nyeupe pote. Ina maana gani hii ndoto?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yangu Rashidi, ndoto yako inabashiri uadui mkubwa, kwa sababu moto katika ndoto, na hasa ukizingatia umeota moto wa Jahannam, ni uadui usiokuwa na mfano. Almuhimu ni kuchukua tahadhari mapema kabisa. Lakini ndoto hii wakati mwingine inabadilika, inakuwa ni hoja kwako wewe. Kama ni mtu wa kumuasi Allah, basi jitahidi uachane na maasi na ujikurubishe na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.
Kazi yako ni moja tu, kuweza kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka. Lakini kwa wewe mkazi wa jiji la Mwanza, ni kujuza tarehe 26 ya mwezi huu hapa wa 7 mwaka huu 2020, tukio kubwa sana linaenda kutokea pale kwenye kituo cha Abuu Jadawi kilichopo mtaa wa Rufiji. Baadaye nitakupa maelekezo vizuri kiko wapi ili uweze kuhudhuria. Lakini ofisi za Abuu Jadawi Islamic Dua Center zinapatikana pale Mbugani soko jipya kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Ukifika pale kuna duka moja lina bango kubwa sana limeandikwa Abuu Jadawi Islamic Dua Center, na pale ndo tutakuwa suluhisho la matatizo yako. Niendelee kusoma ndoto kwa wewe ambao uliweza kutuma ndoto zako kwenye grupu la Abuu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1. Huyu anasema asalamu alaikum shekhe, mdogo wangu kaota nywele zake zimerefuka sana, ina maana gani hii ndoto?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndoto hii inabashiri kwamba mdogo wako ana tulul amal. Tulul amal ni mipango mirefu katika hii dunia. Ili awe ni mwenye kufanikiwa katika maisha yake, nenda kamshauri afupishe mipango yake. Wallahu a'lam.
Pia kuna binti Kidesu ambaye anatokea kwenye grupu la Abuu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1, anasema asalamu alaikum shekhe, nimeota niko na ujauzito mkubwa wa miezi kama 9. Hii ndoto ina maana gani?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Unapoota wewe ni mjamzito au unaota unajifungua au unaota unanyonyesha, ndoto hizi zote zinabashiri kwamba wewe unao mguso wa jini mahaba, tena jini mahaba mwenyewe anayeitwa Ashiqu. Hii ni pamoja na kuota unafanya mapenzi na mtu unayemjua au usiyemjua. Ukiota unafanya mapenzi na mtu unayemjua, jini mwenyewe atakuwa ni jini mahaba anayeitwa Ashiqu, pamoja na kunyonyesha, kujifungua, kuota ukiwa mjamzito. Lakini unapoota unafanya mapenzi na mtu usiyemjua, huyu ni jini mahaba anayeitwa Muldam. Wote hawa Ashiqu na Muldam wana madhara makubwa sana katika maisha ya mwanadamu na katika afya kwa ujumla. Almuhimu, dada yangu, jitahidi sana kufanya adhkari na auradi kumfukuza huyo jini mahaba. Tumie dawa za mafusha pamoja na mafuta mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi tunaanza niliweza kugusia kidogo kuhusiana na swala la tarehe 26 mwezi wa 7 na kuhusiana na kituo. Sasa mimi naomba ni muongelee Hafidh Ngozi. Kwa nini Hafidh Ngozi?
Tayeb. Naam, kwanza kilichopelekea mpaka nikavutiwa sana kumualika Hafidh Ngozi, mfalme wa kaswida huyu, kwanza toka alipoanza utunzi wake ule wa mwanzo kutunga ile kasida iliyokuwa inasema mtukufu Ramadhani, basi alinivutia sana, na hata ukija katika hii kasida yake Albino pia ilinivutia sana. Na ukitaka kujua kwamba kasida hiyo imenivutia, basi mimi mwenyewe wakati mwingine hukaa nikaimba mimi mwenyewe nikafanya mazoezi, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Na tunaambiwa idha ahabba rajulu shay'an akthara dhikru, mtu anapokipenda kitu basi hufanya wingi wa kukitaja. Basi na mimi hukaa nikaimbaimba sana kasida hii, basi hilo ndilo lilonivutia. Kwa mfano, twamshukuru Rahmani alotupa nyingi imani, twamshukuru Rahmani alotupa nyingi imani, ametuletea mgeni tunamtamani nyoyoni, ametuletea mgeni tunamtamani nyoyoni, karibu karibu adhimu mtukufu Ramadhani, karibu karibu adhimu mtukufu Ramadhani, mgeni wetu, karibu kwetu, mgeni wetu, karibu kwetu, mgeni mwenye heshima katuletea karima, mgeni mwenye imani mtukufu Ramadhani. Mkazi wa jiji la Mwanza, tarehe 26 siku hiyo ya Jumapili mwezi huu wa 7, sio siku ya kukosa, itakuwa ni burudani juu ya burudani. Almuhimu, jiandae na sadaka shilingi 10,000 ili uweze kupata dawa ya dharuba. Na wewe ambaye huna sadaka shilingi 10,000, jitahidi kuhudhuria dua pamoja na burudani, na utabahatikiwa kupata nyama dawa, kichinjo kitukufu ambacho kinatokana na wanyama wawili kondoo, kama Allah anavyosema, wafadainahu bidhabhin adhim, tukaleta fidia ya kichinjo kitukufu, nao si wanyama wengine isipokuwa ni kondoo. Karibuni sana.
Tumefika mwisho wa kipindi cha tafsiri za ndoto, ikiwa ni msimu wa kwanza, kipindi cha 6. Jina langu mimi ni Farida Saif. Tukutane wakati mwingine, endelea kujiandaa na msimu wa pili unakujia hivi karibuni.